Power.
Power.
Mi kwa majina ni the son of the soil. Na nataka kusema hivi. Sifuna niliwaambia hapa vizuri sana. Huyo hana nyota. Nyota gani yako nayo? Kama watu wengine yani ndio wanakupanga vile unafaa ufanye. Mimi wacha nikwambie direct. Direct. Wewe umeenda. Na vile umeenda hivyo hakuna kitu kingine. Wacha niwaambie a brief history kidogo tu. Tukianza 1991, 1992 ikielekea hapo 93. Babake Raila Amolo Odinga, Oginga Odinga, alikuwa na chama chake ilikuwa inaitwa Ford. Lakini the same same people juu waliona kama Odinga angekuwa threat kwa hii nchi, the same same people walimwambia Matiba wenda pale. Inamaanisha walifix Matiba ili achukue siri za Oginga Odinga. Baadaye walifanya nini? Wakagawa Ford, ikawa Ford Asili na Ford nini? Ford Kenya. Ford mbili sasa zilikuwa. Sasa hiyo ilikuwa watu wa mlima juu hao, huyu Oginga Odinga alikuwa threat kwa serikali na angekuwa president, lakini wakakaa chini wakasema hii huyu mtu hawezi, wacha tumtume huyo. Walimtuma nani? Matiba, ili at least tukue wakuwe na wrangles within what the party. Oginga Odinga hakuona. 2007 huyu hapa anaitwa Paul Mwangi. 2007 Raila alikuwa threat kwa hii serikali ya Kibaki. Ni nini ilifanyika? Wakachukua Paul Mwangi wakamwambia wewe ndio kuwe lawyer wa Raila ili wajue siri za nani? Za Raila. Mpaka wa leo Raila alikuwa president? Hakukuwa. That is their calculation. 2017 waliona Raila, hata si 2017, 2013 waliona huyu Raila angekuwa president, wakafanya nini? Wakaenda kwa Mudavadi, wakamwambia Mudavadi, we bwana, tunataka kuwe president, we simama, toka kwa nini? Toka kwa court. Si alitoka ODM. Wakasimamisha nani? Wakasimamisha Mudavadi ili wagawe kura ya Wajaluo na Western. Raila hakuwa president. 2017 the same, walifanya hiyo hiyo mbinu tu, wakachukua Jimmy Wanjigi wakadanganya Raila ati sasa Jimmy Wanjigi anaenda kumfan, eh? Jimmy Wanjigi akakuwa hapo akachukua siri zote za Raila, kwani Raila alikuwa president? The same same people 2022 Uhuru akachukua Martha Karua, eh? Wanatumia double chance, wanachukua Martha Karua wakamwambia Raila, bwana, huyu ndio deputy wako. Na 2007 Martha Karua na huyu Wetangula ndio walimkataza Raila asikuwe president. 2022 Martha Karua iko hapo, Raila kukuwa president, kwani Uhuru hakuwa na nini? Saa hii wakaona kuna Wajaluo na Waluhya wenye wako threat sana kwa hii serikali ya Ruto, eh? Wakasema wacha tugawe hii. Saa hii wanaenda wakatoa Sifuna huko, wanaenda wakatoa Babu huko, wanaenda wakatoa nani? Wakatoa Orengo. Saa hii wanaenda huko Trans Nzoia, wanakaa chini, wanatuambia ati wengine wanatupanga ati sasa Sifuna anafanya nini? Sifuna ndiye anafanya nini? Anafaa. No, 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 Wakenya lazima tukue rada. Hao watu si watu wazuri. Hao Wakenya wenzetu si watu wazuri. Ndio maana sasa Sifuna ako wapi? Wanamdanganya ati ende simame. Sasa hata ni wewe, kwani Sifuna anaweza kuwa president hii Kenya? Ama hiyo ni mbinu tu ya kugawa kura, ha? Lakini kama Wakenya hawezi ona hiyo, hao watu wanatumianga watu juu ya nini? Wanajua hii ni threat. Wacha niwaambie Wakenya, nikienda hivi saa hii Sifuna vile umeenda, heri ukuja hapa Nairobi, you fight for your seat for the Senate, and of which huwezi pata hiyo, najua huwezi pata. Ndio maana umekimbia ukaenda wapi? Unaenda unasema anataka kuwa president. Kama kazi ya Senate ndio huwezi fanya, president unafanyia nani? Mwisho mwisho, Nikimalizia, wacha niwaambie Wakenya, kama mjui history ya hii Kenya, tutawaambia hii saa hii, this country we need to stand firm and we need to be serious people so that we can have serious leaders in this nation. That's why I want to tell you today, kama unajua unapiga kura hii Kenya, chukua kura yako. Let us vote in somebody who can help you. Ruto can help this Kenya. By the way, those people who are complaining about Ruto, they are not all of them are not Kenyans. Sisi tunajua Wakenya saa hizi ndio lazima waseme Ruto anafanya kazi, lakini kuna wenye hawakuwa kwa serikali, wako kwa serikali hata saa hii, lakini bado wanapiga hiyo serikali. Jua nini? Walikuwa wanajua siri ya serikali, walikuwa wanajua umuhimu wa kuwa wapi, kuwa ndani ya serikali, lakini wako kwa serikali na bado wanasema, wanaenda mahali wana strategize, wanakuja hapa wanatuambia tuseme ati Ruto one term. Bwana, sisi wajinga, sisi wajinga, na mjue hii Kenya lazima iendelee. Na 2027, Mr. Speaker, nikumalizia 2027 tumpigie Ruto kura, hasa aende atengeneza hii nchi. Lakini hii mambo ya mtu anakuja anawaambia ati kuwe, msikubali. Asanteni.